Kwa mujibu wa madai ya wadau wengi kwa social media, design fulani kama hizi kapo zinalazimisha tu kuonekana zipo na zinaonyesha kwamba zina furaha, ili hali kila mmoja ana tageti zake kwa mwenzie. Of course watu wanadai haya kwa sababu lately Wema Sepetu amekuwa mambo hadharani kabisa na Whozu, huku pia Tunda akiwarusha roho kinomanoma akiwa na Meja Kunta, mara waoneshane mahaba chooni, mara wapike chakula pamoja, mara wafanye hivi na vile, tafulani tupu, na kila mmoja tu anajaribu kumwonyesha mwenzie kwamba ana furaha huko alipo, na hii imepelekea stori za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii. Wapo ambao wameendelea kudai Wema Sepetu anajaribu kupata furaha tena baada ya kupoteza mvuto kwenye industry, na anajaribu kuwaonyesha watu kwamba kwa sasa yupo happy na anafurahia kuwa na Whozu. So pia Whozu wengine wanamtafasiri kwamba anajaribu kumwonyesha Tunda kwamba amepata better choice than yeye na vitu kama hizo, huku pia Tunda akiwarusha roho kwa vijimeseji vya hapa na pale akidai kampenda sana Meja Kunta, lakini pia akidai mwaka huu hauishi, kuna ndoa inakwenda kuhappen kati yake yeye na Meja Kunta. Lakini kwa mujibu wa watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wameendelea kudai Tunda bado yupo penzini na Whozu, lakini pia same goes to Whozu, bado anampenda sana Tunda, na ndio maana kila mmoja kwa nafsi yake, kwa nafasi yake, kwa njia zake anajaribu kumwonyesha mwenzie kwamba yuko happy huko alipo na anafurahia kitu ambacho kinaendelea. Lakini pia lawama nyingi sana nimeona mimi watu wanazitupa kwa Miss Tanzania 2006 kwa kukubali kuwa kwenye penzi na Whozu, huku pia akisahau yeye hapo nyuma aliwahi kukiri wazi kwamba yeye ni fani kindakindaki wa kapo ya Whozu na Tunda. Aliwakaribisha mpaka kwenye kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu na akaongea nao mambo mengi sana sana, lakini pia wengi wanadai alikuwa akimpaka Tunda mafuta kwa mgongo wa chupa, na leo ukweli wa mambo umedhihirika kwa sababu yeye huyo huyo ameweza kuiharibu kapo yake. Zo haijulikani kama Wema ndiye sababu ya Tunda na Whozu kuachana, lakini pia watu wengi huko kwenye mitandao ya kijamii wamezitupa sana lawama kwake Miss Tanzania 2006. Sasa nakusomea tu baadhi ya komenti za waja kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinadai Wema ndo sababu ya penzi la Whozu na Tunda kuvunjika. Lakini pia hata wewe unaruhusiwa kutoa komenti yako hapo chini kwenye box la maoni na mimi nitapita. Kuna shabiki hapa amesema mama anaimbishwa singeli kule, baba ana cook with Wema Sepetu, hapa Lola kazi anayo. Sasa huyo shabiki anamhurumia Lola ambaye ni mtoto wa kwake Whozu na Tunda, akidai kwamba huku Wema Sepetu kashikilia kwa Whozu, kule Tunda kashikiliwa na Meja. Sasa mambo ni bulbul. Kuna huyu anasema watu wataogopa kapo kwenda kwenye Cook with Wema Sepetu. Sasa huyu anasema hivyo kwa maana kwamba kipindi ambacho Tunda na Whozu wapo kwenye mahusiano waliwahi kuhudhuria kipindi cha Cook with Wema Sepetu na wakazungumza vitu vingi sana, lakini baadaye mambo yalivyoharibika, Wema huyo huyo kawa penzini na Whozu. Huyu shabiki amesema yani Wema si aliwaitaga huyu Whozu na Tunda kwenye kipindi chake, kumbe alikuwa anamtamani sana Whozu. Kuna huyu anasema Wema Sepetu akifika mbinguni atapewa kibunda cha Mirinda Orange, ataendelea na haki ya nchi, hana roho mbaya. Da, kumbe hata mimi inawezekana kuja kutembea na Wema Sepetu miaka ya mbeleni. So mashabiki wengi design fulani wamerusha maneno kwa Wema Sepetu wakidai kwamba alimtamani sana Whozu wakati amekwenda kufanya kipindi akiwa na baby mama wake Tunda. Kuna huyo amesema hemu wasimame kwanza tuwaone. Sasa huyo anataka Wema na Whozu wasimame, ajaribu kuwalinganisha. Kuna huyo anasema Lola atakuwa anacheza singeli njaa ikiuma, anaenda kwa madam kula.
Of course kwa sababu Tunda yupo na Meja mwimba singeli, alafu Wema ndo huyo madamu wa Cook with Wema Sepetu yupo na Whozu. Kuna huyo anasema hakuna kitu kigumu kama kustruggle ku move on, yani kila mtu anataka kuonyesha mwenzake kama ana furaha. So mashabiki wengi wanadai Tunda na Whozu wanapendana na kila mmoja anajaribu kumwonyesha mwenzie kama move on ili hali wanaumia. Kuna anasema huyu Wema si ndo wa kusema ananipenda kapu ya Tunda na Whozu mwe. Aha, sasa huyo shabiki anasema wakati wakifanya kipindi cha Cook with Wema Sepetu alifunguka Wema Sepetu akadai yeye ni shabiki wa kapo yao, lakini mwisho wa siku ameishia kuwa moja ya watu ambao wameipoteza hiyo kapo. Unasema mimi naiangaliaga saa ya mkononi naona imetelemka taratibu. Huyu anasema ila Whozu hajawahi kuwa serious. Huyu anasema hivyo, lakini kuna huyu anasema Whozu yupo mwili tu hapo, roho ipo kwa Tunda. Huyu anasema Whozu bado anampenda sana Tunda na hayo ni maigizo tu. Unasema Whozu mchawi sio bure, but why Wema? Unasema imekuwaje Wema akatoka na Whozu? Unasema ila mastaa wetu watafika mbinguni wakiwa wamechoka sana kwa kweli. Huyu anasema mastaa wana heka heka watafika mbinguni hali sio shwari kwa sababu tu ya hizi heka heka ambazo wanaendelea kuzipitia kwenye mahusiano yao ya daily ambayo wanajiingiza. Sasa hizi kapo zimeendelea kuwa gumzo na zinazungumziwa sana. Kuna wanasema mimi ndo napenda hapa, ukiachwa achika, tafuta pisi kali na wewe kaa naye, mbinguni tutafika tu, hatutamaniki walai. Allah samehe tu wewe wa peponi. Nasema mbona kama Whozu hajiamini anaogopa ogopa. Wewe anasema Whozu hajiamini kwa Wema na anamuogopa fulani hivi. Unasema Whozu kampa nini dada yetu? Huyu anauliza Wema kapewa nini na Whozu. Lakini kuna huyu anasema Whozu ana kitu bwana. Lakini kuna huyu anasema drama ni nyingi mno Bongo, huyu demu atakuwa bado ana utamu kwa kweli. Of course comment ipo mingi sana, sitoweza kuzimaliza kwa sababu ya ufinyu wa muda, naomba niishie hapo. Nikupe tu fursa ya wewe kutoa komenti yako hapo chini kwenye box la maoni, na ninakuhakikishia nitapita hapo nisikie mtizamo wako. Na kukukumbusha pia, tafadhali endelea kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua na unafahamu kwa uwazi kabisa kitu pekee ukifanya kwa kufanya hivyo, mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao. Nakupenda na kuthamini na kwa heri.